Kwamba ameondoka na ameondoka kwa sababu pia mkataba wake ulikuwa ushamalizika.
Ushitamatika, si ndio?
Ehe, kwa hiyo kwa Mayele ni tofauti kidogo. Kwa Mayele lazima timu ije wakae na Yanga wazungumze. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni pigo kwangu mimi ni pigo fulani kwa Yanga, lakini bado uongozi una kitu cha kufanya, wanaweza wakaleta kocha mwingine ambaye anaweza kaifikisha mbali.
Na kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka huko nchini Afrika Kusini, Nabi anaweza akatangazwa wakati wowote, lakini kitu ambacho kinakuwa na wakati ni kuhusiana na technical bench. Kwa mujibu wa taarifa kwamba wale Kaizer Chiefs kuna baadhi ya watu wanataka wabaki pale. Sasa yeye Nabi atakaje na jopo lake lote ambalo limekuwa akiliongoza kwenye klabu ya Young Africans. Kwa kuna kitu ambacho majadiliano yanaendelea, lakini yeye na Kaizer Chiefs mambo yashakuwa yako vizuri.
Manake unavyosema hivyo, manake Nabi alitaka labda aende na kocha wake wa viungo labda na wa makipa, msaidizi, vitu kama hivyo.
Ehe. Kocha wake msaidizi ndio iko hivyo kwa
Na mtoa siri. Mbona mtoa siri unamsahau? Mtoa siri si mambo yalishindwa kuwa rasmi siku ya fainali tu akayamwaga.
kwa iko hivyo. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia hivi sasa Kaizer Chiefs itamtangaza kocha Nasri Nabi kwa kocha mkuu kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kutoka huko nchini Afrika Kusini. Lakini kwa hivi sasa kile ambacho kinajadiliwa ni kuhusiana na technical bench, kwamba kuna wengine inasemekana kwamba yule kocha ambaye wa sasa ambao wa Kaizer kwamba huenda akarejeshwa kuwa kama msaidizi. Ama tuungane kwanza na Kadi Kungu kutoka huko
Kabisa. Afrika Kusini.
tupate kwanza kupata taarifa wakati tunajaribu kuungana na Kade. Mnolela, hili liko vipi?
Issue ya Nabi, si ndio? Profesa Nabi, kwake yeye Nabi yani yeye kwake yeye kawini kwa upande wa Nabi, unaelewa?
Ndio.
Lakini pigo sana kwa Yanga. Hilo ni pigo ambalo halifichiki. Umeona? Kwa mfano kama mimi binafsi ndo mtu ambaye, na ndo maana jana tu pia nimetoka kuzungumza hili na ambalo likatokea jana ile ile usiku wake, si ndio? Mimi nilikuwa naona asilimia nyingi sana ya Nabi kuondoka. Sio kwa ubaya, lakini kwa situation jinsi ilivyo. Ila kama tungetaka tuwasaidi tunawaongopea wasikilizaji, tungekuwa tunawa, ila situation ilivyokuwa imekaa. Mimi nilikuwa Saidi naona ilikuwa inawezekana Nabi kubaki kwenye msimu huu endapo kama Nabi angekuwa na mkataba na Yanga.
Angekuwa na mkataba angebaki.
Hiyo kwamba Yanga ingewezekana wangembakisha tu kwa sababu sio si mwajiri wetu na sisi tunakuhitaji na sisi hatutaki kukuuza.
Ndio.
Umeona?
Okay.
Sasa ubaya kwamba Nabi alishamaliza mkataba alafu yuko free. Kuna timu, alafu timu inayomhitaji, nilisema hapa, timu kubwa zaidi ya Yanga, timu ina uwezo mzuri wa kiuchumi kuliko Yanga.
Ndio.
Sasa mfanyakazi yoyote, sio tu ukiwa kocha, ukiwa mchezaji, kwenye kampuni, taasisi, sehemu yoyote ambayo wewe unafanyia kazi, siku zote utahitaji mafanikio zaidi. Pale ulipo usogee juu, au pale ulipo huo kama kuna kipato unachopata pale na sehemu ambayo inakuhitaji nyingine kuna kipato kikubwa, utasogea. Sisi tunafanya kazi kwa vitu kama hivyo, tunafanya kazi ili tupate pesa, tunafanya kazi ili tupate mafanikio zaidi. Umeona? Sasa hivyo vitu vyote, sehemu ambayo Nabi aliyekuwa anatajwa kwenda imewazidi Yanga. Kaizer Chiefs mafanikio wapo juu ya Yanga. Kaizer Chiefs swala la kiuchumi, fedha zaidi ya Yanga.
Labda Salum, ni kabla hujaendelea sana, ni kuongezee kitu kimoja kwamba unajua hata kwenye hii mikakati timu zimetofautiana. Yanga wao kufika nusu fainali au fainali ni kama wametimiza malengo yao, lakini zile kuna timu nyingine ambazo zinahitaji ubingwa wa Afrika. Kwa mfano Nabi angekuwa El Ahly au El Hilal, kwake kufika nusu fainali sio mafanikio. Kwa hiyo bado.
Okay, ngoja tuungane na Kade. Habari yako kiongozi?
Ah, salama kabisa bwana, habari za huko?
Habari ni njema, habari za huko nchini Afrika Kusini.
Tunapambana na baridi letu bwana, tunaendelea kupambana na baridi huko.
Okay, bwana, taarifa za hapa Tanzania, Young Africans imetoa taarifa kwa umma kwamba imeachana na kocha Nasreddine Nabi mara baada ya mkataba wake kutamatika na kuto Kuongeza mkataba mwingine. Mengi yanazungumzwa, anahusishwa kuja huko ama kujiunga na timu ya Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika Kusini. Taarifa za huko ziko vipi juu ya hili?
Kwa kifupi nadhani mimi siku kadhaa zilizopita kwenye magrupu ambayo nipo ya soka niliposti hiyo kitu nikasema is a done deal kwa huku, kwamba ilikuwa tayari ni done deal kwa Bwana Nabi kujiunga na Kaizer Chiefs. Na ilikuwa ni kabla hata ya game ya fainali ya kombe la washindi barani Afrika, kombe la CAF, ilikuwa tayari wameshakubaliana, ijapokuwa kulikuwa kuna mvutano kidogo kati ya suala zima la kuchukua technical team zima ya kwake yeye kuja nayo huku kwenye jopo la Kaizer Chiefs, lakini Kaizer Chiefs na wenyewe walikuwa wana feel kwamba itakuwa ni vyema watu wao nao vile vile wakawepo kwenye technical bench, hasa ni mwendelezo wa mtu kama Escuse na bwana Arthur Zwane ambaye ndo alikuwa kocha wa Kaizer Chiefs mpaka sasa hivi bado ni kocha wa Kaizer Chiefs, lakini ilikuwa ni swala la mvutano kuangalia kwamba je, technical bench yake yote anaweza akaileta hapa watu ambao anawataka. Unajua makocha wengi wanapenda kwenye vilabu vikubwa waende na technical bench yake ili kusiwe na yale mambo kuhujumiana na nini na nini, kuhofia hilo swala. Kwa hiyo kidogo kukawa kuna mvutano kidogo, je, kuna baadhi ya viongozi wa Kaizer Chiefs walikuwa wanafeel kwamba ni sawa akija technical bench yake, lakini wakaona kwamba vile vile ni vizuri kwa wao vile vile wakaendeleza watu wao. Kumbuka hawa ambao walikuwa wakifundisha Kaizer Chiefs kwa sasa hivi, Arthur Zwane, Escuse ambao wamepita pita huko kote, ambao walikuwa kila kocha akiachia basi wanashikilia kina Dr. Kumalo na nani, hao wote ni wachezaji wa Kaizer Chiefs wa zamani. Umenipata?
Ndio.
Kwa hiyo wanapenda kuweka ile hazina kwao, na mara nyingi sana wakiwatoa, hata kama hivyo akija kocha mwingine wanawabakisha kwenye junior level ambayo ni under 21 na under 16 kushuka chini, wote wanakuwa wanawaachia, kwa sababu hata Arthur Zwane mwenyewe alitoka huko chini kabla hajapandishwa kwenye timu kubwa, lakini naona huku juu wameshindwa kuhimili vishindo bado kidogo, ni chipukizi cha.
Okay. Okay, kwa hiyo kile ambacho kwa hivi sasa kinachoendelea kwenye mazungumzo ni baina ya Nabi, yeye anahitaji kuja na benchi lake la ufundi ambalo amekuwa akihudumu nalo kwenye klabu ya Young Africans.
Naam, nadhani jana kick off kuna bwana mmoja ambaye ni reliable sources sana wa habari za transfer hapa, ambaye anafanya kazi kwenye hii magazine ya Kick Off, aliandika kwamba jana nadhani aliconfirm kwamba kwa sasa hivi makubaliano tayari yako tayari, isipokuwa tu bado hawajaweka wazi, je, atakuja na wote ama atakuja na kadhaa. Lakini kwa sisi, kwa uzoefu ambao tumeuzoea hapa, hata wao wenyewe watu wote wa hapa ambao ni waandishi na nini, wameelezea hiyo hali kwamba wamekubaliana sawa, lakini ni kweli kwa baadhi ya Kaizer Chiefs watakuwepo katika technical bench ambayo atakuwepo kwenye Nabi. Sasa hatujui kwamba atakuja na wote ama atakuja na baadhi, lakini kinachosadikika ni kwamba atakuja na baadhi, na hata kama msaidizi wake atakuja naye vile vile atakubaliwa kuja na msaidizi wake vile vile, lazima kutakuwa na msaidizi mwingine ambaye atatoka kwenye